Niwahakikishie wanasayansi wote, watafiti, wabunifu na wadau wengine wote wa sayansi na teknolojia na ubunifu kwa serikali yetu inathamini sana mchango wenu kwa taifa kupitia tafiti zenu na ubunifu wenu. Matumaini yangu kuwa mtazidi kupanua wigo wa tafiti zinazojibu changamoto za kiuchumi. Aidha, kwa kutambua mchango huu mkubwa wa sayansi na teknolojia, serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha mazingira rafiki kwa na kuwezesha masuala mbalimbali yakiwemo ya kiutafiti. Naomba mniruhusu nirejee baadhi ya hatua chache ambazo serikali imezichukua ili kutekeleza dhamira hiyo. Jambo la kwanza, kuanzia mwaka 2021 hadi sasa serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 32 kupitia COSTECH. Fedha hizo ambazo mkurugenzi amezieleza vizuri zinanufaisha miradi ya utafiti na ubunifu katika sekta zaidi ya 20 ikiwemo kilimo, elimu, afya na nishati. Aidha, serikali imeendelea kuongeza kiwango cha uwekezaji kwa mwaka hadi mwaka kwa kuzingatia uwezo wa kibajeti na mahitaji tuliyonayo. Jambo la pili, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi 22 serikali imevutia zaidi ya shilingi bilioni 222.8 kutoka kwa wadau wa maendeleo. Fedha hizi zote zinatumika katika sehemu kubwa kufanya tafiti, kuboresha miundombinu ya utafiti na ubunifu, kuzalisha rasilimali watu stahiki, pamoja na kujenga uwezo kwa ubunifu wa kampuni changa. Tumie fursa hii leo kuwashukuru sana wadau wa maendeleo wote ambao wametoa fedha zao kutusaidia kwenye safari hii, na niwahakikishie kuwa Tanzania na serikali yake pamoja na wananchi tunatambua mchango wenu na tutatumia fedha hizi kama zilivyokusudiwa.
Kama ulivyoona mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna vijana wamebuni vitu mbalimbali, wamefika mahali ambapo wanahitaji kuviingiza sokoni, lakini wanahitaji msukumo tu wa mtaji. Kwa hiyo leo tunazindua mfuko huu ambao utatusaidia kuwasaidia, tusio tunaonyesha kitu kile kile mwaka nenda mwaka rudi, tunaonyesha bunifu lakini haziingii kwenye masoko. Na mfuko huu umepata fedha kutoka kwenye mradi wetu wa Higher Education for Economic Transformation. Na namshukuru tena ndugu yetu Bekele kwa jitihada hizi, na napenda kueleza kwamba tunaendelea mazungumzo na mabenki mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaweka guarantee kwenye mfuko huu, kwa sababu utakuwa ni revolving fund. Umegundua mita ya maji kama ile inaonekana ni commercially viable, utasaidiwa uzalishe mita za maji hizo, uuze, fedha zirudi ili mwingine apate fedha hizo.
Dunia inashuhudia uhitaji wa matumizi ya utafiti katika kufanya maamuzi, na hii ni chachu kwa ukuaji wa kasi wa sekta ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na hali hiyo pia inajidhihirisha hapa nchini ambapo idadi kubwa ya watafiti na ubunifu inaongezeka kila mwaka. Hata hivyo, pamoja na kwamba bajeti ya utafiti imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, bado haikidhi mahitaji. Naomba nitoe mfano. Tulitembelea Baraza la Utafiti la Norway mwezi Septemba mwaka huu. Tulijifunza kuhusu mfumo wao unaitwa Sectorial Principle. Katika mfumo huo, kila wizara hutenga fedha kwa ajili ya utafiti kwa sekta husika, na fedha hiyo kuratibiwa na baraza la utafiti. Kwa hapa kwetu, ina maana COSTECH ndo anatakiwa kuratibu hiyo fedha ya kila sekta kwa masuala ya utafiti. Mfumo huu huimarisha usimamizi wa fedha, kurahisisha uratibu wa masuala ya utafiti na kuhakikisha utoaji wa ushauri sahihi kwa serikali.